Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Ndani bwana. Haya, job ndo hivyo tayari. Young Africans wameshafanya ya kwao, wamewatambulisha, lakini nilikuwa naona maoni yamekuwa ni mengi sana. Kongo, wachezaji wa Kongo wamekuwa wengi na huenda tukaona ligi ambayo ina Wakongo wengi.
Yeah.
Tukianzia hapa kwa ubora wa wachezaji wenyewe, tuanzie na Djuma Shabani ambaye pia tulipata nafasi ya kumzungumza, lakini ametambulishwa rasmi. Sasa ni muda mwafaka wa kumzungumza, japokuwa wachezaji wote wametokea AS Vita.
Nadhani kama Yanga itafanya vizuri msimu ujao, tutakuwa tunairifaa Yanga na Wolves, wachezaji wa Kireno walivyotua Wolves na kuifanya Wolves ikafanya vizuri kwenye Premier League, na ndivyo ambavyo watu watakuwa wanazungumza kuhusiana na wachezaji wa Kikongo.
Ndio.
Of course tunaelewa namna gani ambavyo Kongo ametuzidi sisi katika swala la soka, hilo liko wazi, halina ubishani.
Yeah.
Nadhani kitu ambacho Yanga amekiangalia ni unafuu wa soko kwa sasa Kongo. Mpira umekuwa pesa kidogo imeteteleka Kongo. Unaangalia TP Mazembe, unaangalia AS Vita, wachezaji wamekuwa wanaondoka sana, na hivyo ndio vilabu vikubwa. Kwa hiyo nadhani Yanga ameangalia yani ile thamani, kushuka kwa thamani Kongo, kwa wameitumia hiyo loophole kuchukua wachezaji wazuri, kwa sababu wachezaji wote waliochukuliwa ambao ukiachana kwamba tu swala la utaifa wao, kila mmoja hawezi kuargue juu ya ubora wao.
Sure.
Yeah, ubora wao ndio kitu ambacho watu hawawezi kuargue, isipokuwa kwamba kwa nini wote wengi wanatoka taifa moja. It happens, na hiyo ndo ilikuwa nadhani Azam pia wana wachezaji kutoka Zambia ambao wamechukua sasa hivi.
Ndio.
Hapo nyuma kidogo ilikuwa Zimbabwe, lakini kuna wakati ambayo Yanga wao nao walitawaliwa na Wakenya. Kuna wakati soka letu lilikuwa lina Wakenya wengi katika nafasi hizo. Kwa hiyo ime happen safari hii imekuwa ni Kongo zaidi. Lakini mimi naamini kwamba kwenye ubora wao wachezaji waliokuja bila kuangalia utaifa wanaenda kuimprove kikosi cha Yanga katika maeneo ambayo wameenda kufika. Sioni kama kuna fullback bora Tanzania sasa kwenye ligi kuu msimu unaofuata kama Shaban Djuma. Sioni hicho kitu. Ukizungumzia miongoni mwa midfielders bora msimu uliopita, huwezi kuacha kumtaja Mukoko Tonombe.
Yeah.
Mawinga Tuisila Kisinda huwezi kuacha kumtaja. Then sasa hivi tutakuwa nafikiria Heritier Makambo, kila mmoja anajua wakati ule amekuja alifanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi watu watakuwa wanaangalia expectations zao kwa Fiston Mayele, Jesus Moloko ambaye bado watu hawajajua ataleta kitu gani au ataofa kitu gani. Kwa mimi nimechagua kuangalia upande wa ubora na kitu ambacho atakiongeza zaidi kwenye club kuliko kuangalia kwa nini taifa moja. Lakini sababu kubwa itakuwa ni kuanguka kwa uchumi katika soka la Kongo ndo kumepelekea Yanga kuchukua hiyo opportunity kwa kutumia opportunity kuchukua wachezaji wengi kutoka Kongo.
Haya, kwa upande wa Anwar, tujaribu kutazama takwimu japo kwa uchache tu za hawa wachezaji. Naamini tutapata pia uwanda mpana kadri siku ambazo zinazidi kuendelea kuwafahamu zaidi, kwa sababu ndio tayari wameshakuja kwenye ligi yetu, lakini tupate takwimu ya kile ambacho wamekuwa wakikifanya huko, tukianza na Djuma Shabani.
Djuma Shabani ni mchezaji mzuri ambaye wengi na takwimu nyingi amezitengeneza ambazo zinapatikana kwa urahisi ni akiwa CAF, michuano ya CAF Champions League, na tumemshuhudia akiwa Tanzania hapa akiwa na AS Vita, tumeona akifanya mengi sana, lakini kuna maeneo fulani ambayo mchezaji huyu amekuwa muhimu sana. Kuna kitu nilikuwa nimekiandaa hapa naona kimenikimbia. Hasa kwenye upande wa eneo lake la defending. Amekuwa ni mchezaji ambaye ana defend vizuri, lakini kuanzisha mashambulizi. Unajua ukiwa defender lakini wewe pia una jukumu la kuanzisha mashambulizi katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kwa Djuma amekuwa akifanya hivyo kwa uzuri na kwa muda mrefu. Hiki kitu mbona kama sikioni hapa, hivi hapa. Kwa upande wa Shabani Djuma, okay, cross katika Champions League amepiga cross zaidi ya 50 ambazo zimefika katika maeneo sahihi. Unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani, kwa sababu yeye ni fullback.
Yeah.
Na fullback sasa hivi katika modern football anakimbia na kumwaga maji, lakini dribbling alifanikiwa dribbling 48 za kukimbia na mpira. Tunakumbuka kuna mechi moja mpaka tukawa tunamuonea huruma Shabalala, nadhani unakumbuka.
Mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza, lakini tackling yuko vizuri 47, pressing amefanya press mara 46, lakini key pass au pasi funguo alipiga 32.
Umeona, lakini katika eneo lingine ni counter attack, alianzisha counter 45. Kwa ufupi tu, kwa sababu hizi zinakula muda kidogo.
Ndio.
Kwa ufupi unaweza ukaona kwenye kudefend yuko vizuri na pia kwenye kushambulia yuko vizuri. Ni aina ya fullback ambaye timu yote ikimpata inakuwa comfortable hasa kwenye kuelekea mbele. Na ukiangalia msimu uliopita Kibwana akafanya vizuri, lakini kwenye eneo la ushambuliaji Kibwana hayuko vizuri zaidi ya kudefend. Lakini ukimpata mtu kama Shabani Djuma ambaye anasikiliza, ukimwangalia akimaliza eneo la katikati amegeuka winga. Winga kabisa typical, unamuona huyu ni winga na ana akili ya ushambuliaji na yuko haraka kwenye mpira, yuko haraka kwenye kudribble, yuko haraka kwenye kupiga pasi ya mwisho. Kwa hiyo kwa Shabani Djuma naona Yanga wako katika position nzuri ya kwenda kucompete msimu ujao.
Wekundu wa Msimbazi pasi na shaka wamemtambulisha winga huyu kutoka Malawi, tunamzungumzia Duncan Nyoni.
Anwar Mpinde, namzungumziaje Duncan Nyoni?
Ni mchezaji ambaye kwanza anatumia mguu wa dhahabu, mguu wa kushoto.
Ndio.
Nimemfuatilia fuatilia kidogo, si kwa usana, kwa sema kile ambacho nimekiona. Ana touch nzuri ya mpira, anaweza kudribble, ni mwepesi, anaweza kutani vizuri. Nimeona anapiga cross vizuri na uzuri anaweza kupiga pasi za mwisho. Kwa hiyo ni winga ambaye amekamilika kwa level ambazo Simba anakuja anakutana nazo.
Ndio.
Lakini hofu yangu ni numbers ambazo Miquissone amezitengeneza, na ukiangalia hii ni kama replacement ya Miquissone. Kwa hiyo hiyo inaweza kumhukumu mwanzoni hasa kwenye kuadapt kucheza kwenye kikosi cha Simba, lakini Gomez ndo anajua vizuri na anajua kwa nini amemleta mchezaji. Kwa hapa tulimuona akiwa na national team, na kwa haraka haraka kwenye national team alicheza mechi 4 katika takwimu zake na dakika 160 alipata, lakini katika hiyo alipiga pasi 64 na pasi 48 ambazo zimekamilika, na akiwa na mashuti 4, moja on target na okay, na hizo ndo takwimu za ujumla. Sioni kama aliassist wala alifunga goli katika timu ya taifa.
Lakini katika hizo takwimu, kwa nini ni muda sasa sahihi wa kufanya comparison kwamba tunamfananisha na Miquissone au?
Si muda sahihi na wala haitakiwi kufananisha, lakini ni maana replacement ndio hiyo. Kumwangalia hata Moloko, watu wanasema ni mlisi wa Tuisila. Tanzania, Simba imesha offload wachezaji wawili, Chama pamoja na Miquissone. Kwa obvious watao kuja itakuwa ni replacement ya wale, na kuna watu au watu wanatamani wacheze vile ambavyo walikuwa wanacheza wale, japo ni
Inaweza ikawa otherwise, kwa sababu anaweza akaja akafanya maajabu zaidi au akafungua ubora zaidi.
na ndio maana tumesema hii inabakia kwa Mwalimu Gomez jinsi gani atamtumia huyo mchezaji. Ila ukimwangalia mchezaji mwenyewe anavyocheza, ukiangalia tachi zake, mguu wake kushoto anavyotumia, kwangu mimi naona ni mchezaji ambaye anaweza akawapa kitu Simba.
Jojobu, kwa ufupi tu, katika kufuatilia kwako wachezaji kutoka ukanda huu wa Msumbiji, Malawi, ukilinganisha na wachezaji wa kwetu hapa, nini ambacho umekiona wenzetu wameendelea zaidi?
Nadhani ni kuna vile vitu basic tu katika football ndio ambavyo wenzetu wanakuwa wanatuzidi, lakini sioni kingine cha ajabu sana vile basic.
Okay.
Unajua football is about basic.
Okay, yes.
Kujua wakati gani unataka ufanye nini, ile awareness pia ya kujua wakati upi unatakiwa uwe wapi na unafanya kitu gani. Hivyo ndo vitu vikubwa ambavyo wao wanatuzidi, na hivyo ndo technical, na hivyo ndo ambavyo vinaamua mpira wa miguu wenyewe au vinaamua mechi yenyewe ya mpira wa miguu, na hivyo ndo vinavyotofautisha ubora na daraja la ubora baina ya mchezaji na mchezaji au baina ya timu na timu. Kwenye timu kisha kuwa na wachezaji wengi ambao wanajua nini cha kufanya na kwa wakati gani, wana hizo basics, mtatengeneza better team kuliko timu nyingine ambayo haina watu wengi ambao wanaweza kufanya hivyo, au ina watu wachache ambao wanaweza kufanya vitendo kama hivyo. So mimi pia sipendi kusema kwamba fulani atakuwa mrithi wa fulani. What if akifanya vizuri zaidi ya tutamuhitaji?
Kabisa.
Wakati Louis Miquissone anakuja tulisema ni mrithi wa nani? Kama kuna yeyote anayekumbuka. Sidhani kama ilisemekana kama huyu ni mrithi wa fulani.
Sasa hivi inasemekana ni mrithi kwa sababu si ameondoka, kwa hiyo akija automatically inakuwa ni mrithi wake kwa kusemekana.
Unajua issue inakuwa vipi? Issue inakuwa tunasema mrithi kwa sababu Miquissone kaja akafanya vizuri na kaondoka. Leo hii tunaweza tukasema labda Muhiru ni mrithi wa Lokosa.